Hello guys, mambo vipi? Mko poa jamani vipenzi vyangu, mimi nimewamisi sana vipenzi vyangu. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Karibu sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo mpendwa wangu, kuna vitu vizuri sana ambavyo nimeweza kukuandalieni hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, na kuomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Siku ya leo mpendwa wangu, nimeweza kuandaa video ya lesi, maana tumeona mishono mingi sana sasa hivi ina trend kuhusiana na swala zima la lesi. Unakuta lesi inachanganywa, lakini leo nikasema niwaekee video ya kuweza kuwaonyesheni mishono ya lesi, mishono ambayo inachanganywa na lesi kama suti au aina nyingine za mishono mizuri ambazo zinachanganywa na lesi. Kwa hiyo tuwepo pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho wa hii video ili nikuonyeshe mishono mizuri kabisa ambayo unaweza kuchanganyia na lesi na ukapendeza sana. Kwa hiyo kuna mishono ya aina mbalimbali na pia kuna mishono mingi sana. Kwa hiyo hapa tutapata nafasi ya kuona kuanzia trousers, yani namaanisha suruali, lakini pia mashati, makoti nimeweka hapa. Kwa hiyo twende pamoja ili nikuweze kukuonyesha mishono hiyo, lakini pia tutajifunza kwa pamoja hapa designing hizo mbalimbali za mishono ambayo unaweza ukajionea. Tukianzia na mshono wetu wa rangi ya white kwanza kabisa, huwa hapo umechanganywa na lesi kidogo juu kwenye kifua huku juu, lesi yake iko kidogo sana, lakini unakuta nyingine zinakuwa na lesi mwanzo mwisho. Nimeziweka hapa, kwa hiyo tutaweza kujionea mishono hiyo. Tena ni magauni. Magauni yanapendeza sana ukiwa una lesi mwanzo mwisho, yaani lesi yake inakuwa kutoka juu mpaka chini, inapendeza sana. Lakini kama mfano ni suruali, suruali mara nyingi unaweza ukaweka lesi juu au ukaweka kwenye mikono alafu na nyuma, au unaweza ukavalia tu koti ambalo liko lesi mwanzo mwisho, inakuwa tu ina muonekano mzuri vipenzi vyangu. Kwa hiyo nimeweza kukuwekea hapa. Tukienda kwa nguo hii hapa, unaona hiyo lesi yake ilivyokaa, imekaa chini tu. Hiyo hapo ni zile short kanzu, alafu lesi imekaa chini. Kuna aina nyingine ya mshono kama huo hapo, unakuta kwamba ni short kanzu lakini juu ina koti, la koti linakuwa lina lesi, lakini koti lake linakuwa limeunganishwa hapo hapo, kwa sababu hata hapo unaona. Hapo sasa tunaenda kwenye ile nguo ya kubana, alafu koti ndio inakuwa juu. Tayari nadhani ushapata idea ya kitu ambacho naenda kukielezea. Tukienda na hiyo hapo, lesi yake ipo juu. Lakini hiyo nguo jamani ni nzuri sana. Si umeona design yake chini ilivyoweza kudesigniwa eh? Kwa hiyo hata ukivaa mtu hajui kama ndani kuna suruali. Kwa hiyo yani huo mshono ni mzuri sana, unavutia. Tukienda hapa juu, chini huku ndo tumeweza kuweka lesi. Kwa hiyo lesi ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Hapo ni maana nimekwambia mwanzo, lesi utaikuta mwanzo mwisho, ndo kama hiyo hapo. Lesi mwanzo mwisho. Koti la lesi ndo hilo hapo ambalo tunaliona. Kwa hiyo inaweza ikatokea lesi mwanzo mwisho. Hii nguo jamani, mashallah ni nzuri sana. Muonekano wake si unauona, nimeshindwa kuiacha. Nikasema hapana, lazima niwaletee tu. Mimi nikipataga vitu vizuri lazima niwaletee. Siwezi kuwaacha hivi hivi jamani. Kwa hiyo hapa tunazungumzia lesi eh. Tuende katika mishono yetu ya lesi ambayo tulikuwa ule umetuingilia tu, wala ulikuwa hutaki kutuingilia. Okay jamani, tunaendelea na lesi eh. Lesi za kujionea mishono ya lesi mbalimbali. Tukiangalia huwa hapo juu, chini ndo kuna lesi. Yaani lesi unaweza ukaichanganya juu chini, kwenye mikono, unaweza ukaiweka yote na ukawa tu na muonekano. Na ndio maana nikasema kwamba lesi inapendeza sana ikiwa na gauni likiwa lina muonekano wa lesi ndio inakuwa inavutia sana. Si umeona hata hapo. Alafu jamani, hii mishono yote ni ya stara vipenzi vyangu. Nilikuwa sijawaambieni hii mishono yote ni ya stara. Si unaona hata mwenyewe ukiangalia ni lesi, lakini ni mishono mizuri kabisa ya stara, ya heshima. Kwa sababu yani mishono ya heshima ndio inapendezaga sana ukiwa na lesi.
Inavutia. Hata kama sio mishono ya heshima, lakini unaweza kuvaa nguo ambayo unaweza ukachanganyia na lesi, kama mfano nguo za wedding. Ukachanganyia na lesi na zikawa zimevutia sana. Lakini lesi hizi hapa ni zile lesi nzuri ambazo zina muonekano wa kisasa mzuri kabisa wa kuvutia kama huo ndio tunaoona hapo. Pia lesi unaweza kuweka kwenye sketi na ikawa ina muonekano, sio lazima gauni. Na sio lazima lesi ikae juu, inaweza kukaa chini lesi na ikawa ina muonekano kama hivyo. Sumo hapo tena imeweka pembeni. Yaani plain na lesi imechanganyikana. Koti la lesi ndio kama hilo. Yaani mishono inakuwa ni mizuri sana unapokuwa unachanganyia na lesi, vipenzi vyangu. Au unaweza ukapasua kama hivyo, ukapasua pembeni, ukaweka zipu. Yaani vile utakavyokuwa unataka kudesign au unataka kuvaa, mpendwa wangu. Unaangalia tu na vile mwili wako utakavyokuwa unaenda. Ukienda vizuri na vile vile ndio utakavyokuwa una design. Kwa hiyo hii mishono ni mizuri mpendwa wangu, hata ukiangalia jamani. Yaani lesi imejua kutenda haki. Tukienda hapo sasa, hii nguo sio ni ya wedding. Nguo ya wedding jamani, hii hapa nzuri. Muonekano wake si unauona ulivyokuwa mzuri sana. Ukiangalia lesi hapo mwanzo mwisho, angalia mikono yake, tarumbeta hiyo. Yaani tarumbeta ya kwenda shule kabisa. Yaani lesi aisee ni nzuri. Mi huwa nashauri sana watu sometimes, kama unaona mambo ni mengi, weka lesi tu. Yaani lesi inafanya nguo inavutia. Unakuwa na muonekano mzuri, unaweza uka design dera, sorry, unaweza uka design gauni, ukaweka na lesi. I say unakuwa unapendeza sana. Kwa hiyo nimepata, sorry jamani, na mafua. Unaweza ukapata mishono mizuri sana. Unaweza ukachanganyia na lesi kama hivyo na ukawa na muonekano mzuri kabisa kupendeza na nguo zako. Unaweza kuvaa sehemu yoyote ile na ukaenda ukapendeza na ukafanya chochote ambacho unataka kufanya, kwa sababu inaingia sehemu yoyote. Hizi nguo ambazo nimekuwekea hapa ni za heshima, ni nzuri sana. Unaweza kuingia sehemu yoyote ile katika aina ya hizi mishono ambayo nimekuwekea hapa, kufunga na kilemba, ama unaweza au ukaachia nywele zako kwa wale ambao wanataka kuachia nywele, ukaachia tu nywele zako na ukaonekana na muonekano mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo hii mishono ni mizuri sana kuchanganyia na lesi. Nimepata comment watu wanataka hii mishono ya lesi, nikasema haina shida, lazima niwaletee hapa ili muweze kuona hii mishono ya lesi ilivyokuwa mizuri mitamu. Yaani mishono very classic. Huo mwingine hapo, huo wa wedding jamani, ni mzuri nao, muonekano wake tu unaonekana hapo, mashallah, yani ni mzuri wa kuvutia sana. Kuna lesi nyingine hiyo hapo. Yani leo ni mwendo wa lesi tu, hakuna kitu chengine, ni lesi tu, mwanzo mwisho ni lesi. Yani lesi ikiwa na design zake tofauti tofauti kama hizo, unafunga mkanda, unaweza usifunge mkanda na rangi tofauti tofauti kama cream, gray kama hivyo, brown, purple. Yani tena I say nguo ni nzuri, unaweza kumbe ukaweka hata nini ngazi tatu kwenye lesi au ngazi mbili. Hii kitu nilikuwa sijawaambieni. Unaweza ukaweka hivyo na ukawa na muonekano mzuri. Mashallah, hii nguo ni nzuri sana. Lesi yake si umeona ilivyochanganyikana na muonekano wake mzuri sana. Mpendo wangu mimi, asanteni sana kwa kunisikiliza. Sina la ziada, tukutane next video, kuna mambo mazuri zaidi. Bye, natakia siku njema.